Boya. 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 Ina maana mkuona mwanamke mwingine kumaliza nyege zenu mwisho wa siku mkamata dadangu wetu.
Oh, sikia mwana. Sisi hatukujua kama mdogo wako yule.
Oya, wewe choko. Ina maana mjui dadangu wewe?
Ah, babu unaniumiza.
Amkuja.
Oya washikaji, hivi mnamuonaje huyu anayejifanya nunda wa kijiwe? Mimi namuona gege tu kama magege wengine.
Jamani, mi sipo. Maana jamaa mwenyewe alivyo yani sijui mwanga, sijui mzimu. Tunaweza tukawa tunamjadili hapa, alafu baadaye kitakachokuja kuwakuta nyinyi. Sipo, sitaki matatizo.
Wewe acha uoga wa kijinga huo wewe. Mwenyewe ana uchawi gani yule? We mtoto wa kiume Bobu.
Haya. Sawa.
We ni mtoto wa kiume hapo ulipo nakwambia Bobu.
Sawa.
Sio mimi. Ni Soma.
We.
Oya, nini hii?
Ilikuwa hivi.
Ina maana mkuona mwanamke mwingine kumaliza nyege zenu, mwisho wa siku mnamkamata dadangu eti?
Oh, sikia mwana. Sisi hatukujua kama mdogo wako yule.
Oya, wewe choko. Ina maana humjui dadangu wewe?
Ah, babu unaniumiza.
Amkuja.
Acha ujinga. Nitalitafuta.
Nimepata taarifa zako. Kiukweli nimekasirika sana. Hivi ulikuwa unakosa nini? Ulikuwa na kilenge, ulikuwa unatibu vizuri wagonjwa. Ni sababu gani ambayo imekufanya wewe mpaka umeacha kazi yako umeamua kufanya kazi ya kipumbavu ambayo haina faida yeyote kwako zaidi ya kujizalilisha tu? Sikiliza Sipembe. Yaani sidhani hata kama marehemu baba angekuwepo angefurahi na tabia yako unayoifanya. Huna haja ya kunipigia mimi magoti. Nenda kwenye mizimu ndio kaipigie magoti na uombe msamaha pia kwa wale wote waliokukosea. Imani yangu mimi umeshakuwa. Kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu?
Kaka, kaka, kaka. Ndugu zangu, nadhani ni muda mrefu sana hamjaniona kijiweni. Nilipotea kwa muda mrefu sana kulingana na changamoto nilizozipata kupitia madawa yetu haya ya kulevya tulikuwa tunatumia kila siku au kila iitwapo leo. Nimekuwa mhalifu, mtukutu, mwizi, kibaka, jambazi ninayetenda kile na maovu huku mtaani mpaka kijiweni. Lakini yote kwa sababu haya madawa ya kulevya tulikuwa tunatumia kila siku. Sasa mimi nimepewa kazi nzuri kuweza kuwasaidia watu au walimwengu na wazee wangu, lakini nimepoteza mpaka mwelekeo wa kazi yangu hii nzuri ambayo nimepewa na wazee ya kuwatibia watu uganga wa jadi, lakini nimepoteza mpaka direction au mwelekeo wa kazi yangu hii ya uganga wa jadi kwa ajili ya madawa haya ya kulevya. Sasa nimekuja leo kama kuwapa hamasa nyie ndugu zangu, mtoke. Hizi changamoto zote ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwashawishi mbadilike kama nilivyobadilika mimi hapa. Hivi vilevi sio vizuri, tuachane navyo.
Nilikwambia nini? Hivi Sipembe, Unataka niongeeje ili uweze kunielewa? Ina maana swala moja tu nitakuwa naongea kila siku. Hivi kwa mfano maskari wanakuja hapo, utaeleza nini? Pumbavu wewe, unataka kuniambia nini? Hayo maneno unataka kuniambia hapa upumbavu. Wakija maskari hapa utawaambia nilikuwa nimekuja kuna nini nani hapa tu hapa. We, hebu zima hivyo.
Piga nyundo bobu.
Hivi unataka niongee nini ili uweze kunielewa? Nitumie lugha gani ambayo unaweza kunielewa? Nishakukataza haya kundi, sitaki kukuona nalo tena. Sitaki. Kwa nini unashindwa kunielewa? Ina maana yanaingia huko yanatokea huko yanasafiri, si ndio manake? Wewe ni mtu mzima, umeshakuwa. Unapaswa utulize akili yako. Kila siku mnafanya vitu vya ajabu. Yaani ukikamatwa basi ujue ndo huo utakuwa hitimisho lako. Maana nimechoka kukaa kuongea kila siku.
Ni kweli kaka.
Mjomba, najua ndio tunatamani kutoka kwenye hii lakini tunashindwa. Hususani bangi, madawa ya kulevya, hivi vitu. Mimi kwa mfano kama mimi nikivuta hivi vitu, mimi ndo mwili wangu nakaa sawa, moyo wangu nakaa sawa. Natamani kutoka kwenye hii hali. Familia yangu inanitegemea lakini nashindwa.
Sitaki kusikia huo ujinga wako. Kama uliweza kuingia na utokaji ndo hivyo hivyo. Kikubwa ni maamuzi tu. Mangapi mmefanya mabaya? Wapumbavu nyinyi. Natoa mguu wangu hapo. Hakikisha unanifuata nyuma. Pembe. Ukiona tena nimefunua mdomo wangu kukuelekeza tena wewe. Nilishakupa namba, nilishakutanisha na mwalimu na nikakwambia uzuria darasa ili uweze kutoka huko. Leo hii nakukuta tena huko. Sasa ninavyotoa huu mguu wangu hapa, nikikupa mgongo, hakikisha unanifuata nyuma.
Sasa mjomba, unazungumzia kuhusiana na darasa. Darasa lipi?
Atawaeleza mwenzenu.
Aise, mimi nitarudi baadaye kidogo hapa. Nitakuja nije niwachukue hapa. Niwapelekeni sehemu husika. Maana nilikuja bila taarifa ya kaka. Kwa hiyo
oya, oya, Bobu. Sasa sikia, si ungetufanyia mpango tupeleke Bobu.
Basi sawa, nitakuja kuwachukua baadaye.
Lakini oya kachimba.
Unajua huyu mjomba kaongea kitu kikubwa sana. Yaani mimi kama mimi, hii hali mimi kama mimi natamani nitoke kwenye hii hali. Familia yangu, wazazi wangu, baba yangu, mama yangu, wadogo zangu wananitegemea, wanatamani sana nitoke kwenye hii hali. Natamani sana kuokoka nami niwe navaa suti.
Mbona unajizungumzia wewe? Yaani kila mtu aliyoko hapa anatamani kubadilika. Na ni vyema tukahudhuria huko anakosema, huenda tukapata kitu cha kufanya na tukaepukana na hii hali kabisa.
Natumai kila mtu amejifunza vizuri kuhusiana na somo letu la madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya. Ndio eh? Ndio. Ili kujipima tu uwezo kama kweli tumejifunza vizuri na kila mtu amekariri vizuri. Naomba kuuliza swali. Dawa za kulevya ni nini? Sipembe.
Madawa ya kulevya ni vitu vyenye kuasili mwili. Yaani unapovitumia huwa lazima upate madhara kwenye mwili.
Asante. Mwingine ambaye anaweza kujaribisha. Karibu.
Dawa ya kulevya ni kama kitu kile ambacho kinaathiri ubongo.
Asante. Ndio hayo mnayoyatumia sana. Asante. Hayo madawa mliyotaja na athari zake hasa pindi yanapoingia mwilini.
Sawa eh? Yanapoingia mwilini lazima yatakuathiri ubongo na kukusababishia kuwa na matendo na fikra, hisia na muonekano tofauti na jamii. Sawa eh? Yana athari kubwa sana pindi yaingiapo kwenye mwili wa binadamu, hasa kwenda kuvuruga mfumo mzima wa ubongo. Cha kwanza, hizi dawa za kulevya zinapokuingia mwilini hukuathiri ubongo, pia hukusababishia kuwa na matendo na fikra, hisia na muonekano tofauti na matarajio ya jamii nyingine inayokuzunguka. Kwa maana unapotumia madawa ya kulevya, ubongo wako huathirika, huathiriwa na kufanya matendo ya ovyo. Kana kwamba kama kuna mtu alikuwa anakuamini, lakini kisha tumia haya madawa, ubongo wako unavurugika. Si ndio jamani?